Ndio baba.
Mwanangu, nimekuita wewe, sasa hivi umeshakuwa mkubwa na unafaa kuoa, na nilikushauri ili swala la kuoa, bado hujanipa jibu. Tatizo nini?
Afu tena mzee umenikumbusha. Leo nilikuwa napita kwa jamaa yangu huko, nimempata mtoto mzuri, mtoto mweupe. Nimeongea naye na tushamaliza. Kwa swala lako mzee tumeshamaliza. Sasa hivi tutafanya taratibu zote ili tufanye mikakati hiyo. Yaani mzee pale tayari. Hilo swala lako tumeshalimaliza. Yaani tayari kabisa, yani nimeshampata.
Alafu vijana wa nyinyi wa sasa hivi nini? Yaani mnampenda mwanamke kwa urembo, yaani kwa uzuri tu. Unajua tabia zake? Eh?
Sasa mzee tabia kwa muonekano wake anavyoonekana, kwa sababu nimemkuta kwao ujue. Kwa tabia zake, muonekano wake wa nje, kweli kwa tabia pale mia, kwa sababu alikuwa amejifunga shuka. Mtoto mzuri mzee, tabia ziko safi.
Ehe. Anaitwa nani?
Anaitwa Shadia. Shadia, yes. Shadia, anaitwa Shadia.
Kabila gani?
Sasa mzee unaona kabila ndio linaoa mzee. Mungu tutajua baadaye. Tutajua baadaye mambo mengine bana.
Yaani watoto wa sasa hivi. Sasa mtu bila kujua nani kabila, eh? Itakuwaje tena? Kwa sababu sasa hivi watu wanaendana kwa makabila.